Unajua nini? Katika hii dunia sio kila mmoja anayetembea huwa anapendwa. Sisi huwa binadamu tunachukiwa sana na tunavita sana na watu ambaye tusiowajua. Tunapaswa tuangalie maneno ya kutamka na maneno ya kuwafariji watu, maana sisi ni watu wa afu tunaotembea, hatujui mwisho wake wapi tunapodondokea. Na nimekuita leo hapa mdogo wangu ili nikueleze machache ambayo yanaendelea katika hii dunia, na sio kila unayemuona katika hii dunia wa kumnyoshea kidole. Kuna wengine mafisi hawafai kulumagia. Hebu angalia, kuna siku ulimchokoza yule bibi, mjui yule bibi yupo design gani, lakini unajua fikra yule bibi ni kama ni mchawi kabisa, na hususa pia katika kumbukumbu zako ndio yule bibi ambaye aliotulia mama yetu. Lakini leo unawezaje kuwa jasiri na kusubutu kumnyoshea yule bibi? Kikweli mimi nilikasirika sana, hususa sisi tumebaki watu wao wawili kama mboni za jicho. Tunapaswa tujiangalia sisi wenyewe, sio mpaka tuangalie mtu. Sisi ni watu wazima wa kujielewa na tunajua zuri lipi lipi baya, na tunapaswa tuangalie maneno yetu, watu gani tunaoenda kuambia hayo maneno. Sio kila neno unalilopoka katika mdomo wako ukaliona liko sahihi. Mdogo wangu, maisha haya sio ya kwetu. Maisha haya ya watu ambayo waliojificha, tunawinda, tunawindwa leo, kesho, usiku na mchana. Kama shetani na Mungu wanapingana kuhusu sisi, sisi kina nani? Tusifunge midomo yetu na kumcha Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah ndio pekee wa kumuomba katika hii dunia, maana yeye ndio aliyotuumba, yeye ndio atayetufukia. Hebu angalia sasa, mangapi tuliowafanya leo mpaka unasubutu kumfuata yule bibi bila uoga na kumwambia maneno makali kama yale. Umepata ujasiri wa wapi wewe?
Kaka, mimi nimekuelewa sana tena sana, na huu ni ushetani tu ambao ulinipitia ndani ya mwili wangu mpaka nikawa jasiri ya kwenda kumwambia yule bibi. Maana nimekaa nimefikiria, nimewaza, sijui lipi la kufanya. Ndio maana nikachukua maamuzi magumu na kwenda kumwambia ukweli yule bibi. Kikweli nimekosea, lakini tutakuwa lini waoga? Kwa nini tusiwe wajasiri na kuipambania haki yetu? Mimi najua kama nimekosea, sawa, lakini angalia maisha ambayo tunaoishi kwa wasiwasi. Hivi unalizika? Kikweli kama mimi, kikweli niliniuma sana tena sana, ndio maana nikachukua jukumu na kwenda kumwambia kweli yule bibi. Sawa, nimekosea, naomba unisamehe kaka, na sitolirudia hili jambo tena. Na kama
Kusema hapo, sisi ndo tumebaki wawili tu kama mboni za jicho. Basi tunapaswa tujiangalie sisi wenyewe na tujue wapi tunapoelekea, maana kama matatizo tushayaingia, tunapaswa tusaidiane sasa, maana kama janga nishalichokoza. Na hivi ninavyokuambia kaka yangu, huwezi amini, huwezi amini, yule bibi usiku mimi alinijia. Kweli mimi naogopa sana, naogopa sana kaka yangu. Hebu niambie, tunafanyaje ili kuliondoa hili tatizo?
Hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi na nitajua namna gani ya kulitatua, maana yule bibi hafai hata kulimwagia. Niachie mimi mdogo wangu, nitajua nini cha kufanya. Yeye kama amelianzisha, basi sisi tutalimaliza kwa design yoyote ile, ili tuishi salama katika hii dunia. Kwa hiyo basi tunapaswa tujipambanie sisi wenyewe. Niachie mimi mdogo wangu, nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nimekuachia wewe ili jambo ili ulitetee kwa design yoyote. Kakangu, mimi nakuamini, tena nakuamini sana. Haujawahi kushindwa na jambo lolote. Ndio maana nakuwa na ujasiri wa kupambana. Huyu ndio kaka.